Amen, amen. Mungu awabariki. Mnaweza kurudi kuketi. Chukua Biblia yako. Tunaingia kwenye neno la Mungu sasa. Na hatutakuwa na muda mrefu kwenye neno, lakini naamini Mungu atazungumza na wewe anachokusudia. Kichwa cha somo nimelipa njia za Mungu. Kwa ukiandika, andika njia za Mungu. Usiandike njia ya Mungu. Andika njia za Mungu. Tasoma kutoka kitabu cha Isaya mlango wa 55, naomba nisomee mstari wa 8 mpaka wa 9. Isaya mlango wa 55 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni unabii ambao alikuwa anautoa Isaya. Na ukisoma kwa utaratibu kabisa unaweza kugundua Mungu wakati anasema haya alikuwa kwenye mood gani. Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, njia zenu si njia zangu. Manake hawa watu kuna namna walivyokuwa wanafikiria wao, walijua Mungu ndivyo wanavyofikiria. Lakini njia pia wanazozitumia wao walizani ndizo hizo hizo njia ambazo Mungu anazitumia. Sasa Mungu anakanusha, anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu nyie si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Maana Mungu kuelezea tu kwamba njia zenu ni tofauti na njia zangu, anataka kuonyesha namna utofauti ulivyo mkubwa. Anasema kwa namna ambavyo mbingu zilivyo juu na zilivyo na utofauti mkubwa na nchi, kati ya ardhi na mbingu, huo utofauti ulivyo, ndivyo hivyo hivyo njia zangu na njia zenu zina utofauti. Na hakuna sehemu kama kanisa, kama wanadamu tunachanganyikiwa kama kwenye hili eneo. Kwa sababu hata tunapoomba maombi yetu tuna kanamna ambacho tunakatarajia Mungu atujibie kwa mfumo huo. Kuna kanjia tunakatengeneza. Mtu anamuomba Mungu, kwa kweli Mungu, yani mwezi huu nahitaji msaada, yani Mungu nisaidie niletewe pesa. Alafu wakati ameomba hivyo anamwangalia rafiki yake kila wakati. Anasema njia zako ni tofauti sana na njia zangu, na utofauti wake ni kama ardhi na mbingu. Kwa kumbe unachokifikiria wewe ni tofauti kabisa na ninachokifikiria mimi, na hata jinsi unavyowaza wewe ni tofauti kabisa na ninavyowaza mimi. Sasa leo tutakuwa tuna case study moja. Bwana Yesu asifiwe. Tutamzungumzia mtu mmoja anaitwa Yefta. Sema Yefta.
Tuone namna ambavyo Mungu alitumia njia zake kukamilisha kusudi ambalo Mungu amemuitia Yefta. Na baada ya kukufundisha utaanza kuelewa namna ambavyo si lazima Mungu afanye kama wewe unavyofikiria. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11, tanasomea mstari wa kwanza mpaka wa 3 taratibu.
Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu wa Baradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye.
Sio watu wa baradhuri, watu mabaradhuli. Mabaradhuli ni sifa ya hao watu. Watu wajinga wajinga wasiojielewa wanaitwa manane? Mabaradhuli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma story nzuri sana za mtu anaitwa Yefta. Na Biblia inatuweka wazi kabisa kwamba Yefta alikuwa mtoto wa mtu mmoja anaitwa Gilead. Lakini kuna jambo lilitokea. Gilead alizaa nje na mwanamke mwingine. Kwa Yefta alizaliwa nje ya ndoa. Na kwa kipindi kile mtu aliyekuwa amezaliwa nje ya ndoa alikuwa anaonekanika kama mtoto haramu kwa taratibu za kipindi kile. Kwa Yefta toka siku anatungwa mimba, according ya culture za kipindi kile na jamii ile, Yefta alikuwa anaonekanika sio mtu anayefaa. Jamii na mazingira yalikuwa yameshamkataa Yefta kwa sababu Yefta ametungwa mimba nje ya ndoa. Na maana ya jina Yefta, asili ya jina lake manake opener, mfunguaji. Kwa hiyo utaanza kuona jina lake lilikuwa ni prophetic, ni maisha anayotakiwa kuyaishi. Lakini kuna changamoto ambayo imetokea, na hiyo changamoto ni pale ambapo Yefta amepitia kuja duniani. Toka akiwa mjamzito mamake na Yefta, jamii ya pale imesha mdisqualify Yefta kwa sababu ni mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Biblia inasema Gilead akazaa na mke wake, Akazaa watoto wengine, na hao watoto wakaanza kukua, na hauoni chochote kibaya kikitokea watoto wakiwa watoto, kwa sababu muda wa kutumikia kile alichoumbiwa Jefta ulikuwa bado hujafika. Kwa Biblia inasema watoto walipoanza kukua, Biblia inasema wakamtoa Jefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Kwa hao watoto walipokuwa wakubwa, wakaamua kumuondoa Yefta. Wakamwambia, hautakiwi kukaa kwenye hii nyumba kwa sababu baba yetu akifa na wewe ukiwa ndani ya hii nyumba utarithi, lakini kwa sababu wewe ni mzaliwa wa nje, hautakiwi kukaa pamoja na sisi. Nataka kuna kitu ambacho natamani sana ukione. Pamoja na kwamba kuna kusudi kubwa sana ambalo amelibeba Yefta, lakini kuna namna ambavyo Mungu aliamua huyo mtoto apitie. Ninaamini kabisa kuna wakati Yefta alikuwa anatamani kama angezaliwa ndani ya ndoa. Akiwaona wenzake, akiona kitu ambacho atakikosa muda si mrefu urithi, naamini kabisa ndani yake alikuwa anatamani, yamkini kama ningekuwa nilizaliwa ndani ya ndoa nisingepitia hizi changamoto. Na jamaa wamekuwa wakubwa, wanamwambia sasa, sikiliza Yefta, tumekuvumilia kwa muda mrefu sana, inabidi ujiongeze. Unatakiwa kuondoka, kwa sababu ukibaki huo urithi itabidi tugawane, na sisi hatuko tayari. Siku zote watu wote ambao wamebeba kitu kikubwa cha Mungu, Mungu huwa anawaandalia njia zake mwenyewe. Na hizo njia ambazo Mungu huwa anaziandaa kwao ni njia ambazo hazieleweki. Na hizo njia sio njia tamu, wala sio njia nzuri. Yefta alivyoona kuna ugumu wa kuendelea kukaa pale, Biblia inasema Yefta akaondoka. Biblia inasema ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Sema Tobu. Kwa hiyo alipoona kuna shughuli kubwa na mpaka ukaona mtu kaamua kukimbia, manake yamkini ingemgharimu hata maisha, akaamua kuondoka, akaenda kwenye nchi inaitwa Tobu, akakaa huko. Ndani yake amejaa machungu, ndani yake amejaa maumivu, kwa sababu anapitia kitu ambacho hajakosa yeye. Labda nikuulize swali, katikati yetu hapa ni nani ambaye aliwahi kuomba azaliwe hapo alipozaliwa? Hamna. Yaani wewe siku moja tulijikuta uko ndani ya familia yako, na ulivyokuwa ukafundishwa kumuita huyu baba na huyu mama, Kwa pia kumbe ungeweza kuzaliwa hata nje na lisingekuwa kosa lako. Kwa Yefta anaondoka, ametengana na watu ambao wamekuwa nao muda mrefu, ametengana na babake, ameenda kwenye nchi nyingine. Lakini kuna kitu cha kustaabisha sana. Kwenye mstari anasema, ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakataka kwenda pamoja naye. Kwa hiyo Yefta alipoondoka nyumbani kwao akaenda kwenye hiyo nchi, kuna kitu kikatokea. Kuna watu walikuwa wanaitwa watu wenye wanaitwa mabaradhuli. Sasa hawa watu ni watu ambao wako rejected kwenye jamii. Ni watu ambao wamekataliwa kutokana yamkini na mabaya waliowafanya kwenye jamii, na wengine labda wamekataliwa kwa sababu walizaliwa nje ya ndoa. Kwa walipoona Yefta ameenda kwenye hiyo nchi, Biblia inasema na wao wakatoka sehemu mbalimbali wakamfuata Jefta, wakasema, Jefta, tunataka kuwa pamoja na wewe. Kuna swali nataka kujiuliza. Kama hawa watu pamoja na kwamba walikuwa rejected, wasingepata taarifa ya Jefta alipokuwepo, wangeenda? Wasingeenda. Lakini kitu kingine cha msingi cha kujiuliza, kama Jefta asingeondoka nyumbani kwao, hao watu wangekuwa na nani? Kwa utaona pamoja na Jefta anaondoka kwa kukimbia, lakini kuna watu wanamkimbilia Jefta. Pamoja na kwamba anaondoka kwa sababu ya machungu, lakini kuna watu wanamkimbilia Jefta. Jefta ambaye kwao alikuwa hatakiwi, lakini kuna sehemu ameenda na kuna watu wanaona kitu alichonacho Yefta na wanataka kuungana naye. Na ukisoma Biblia yako utagundua wale watu ambao walikuwa hawafai, wale watu waliokuwa wamezaraulika, wale waliokuwa rejected, wakaungana na Jefta. Na Jefta akatengeneza kikosi, akatengeneza kikosi kazi kikubwa kabisa ambacho kama kuna jambo limetokea, mnakodi kikosi chake kinaenda kufanya jambo. Mkisikia sijui kuna tatizo fulani limetokea, mnamkodi Jefta. Jefta anakuja na kundi lake. Lakini angalia sifa la hilo kundi ni manani? Mabaradhuli. Na performance yao ikawa kubwa sana sana. Wakaanza kusikika nchi tofauti tofauti. Ngoja nikuulize swali. Kama hawa mabaradhuli wasingekutana na Jefta, potential zao zisingeonekanika. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu Jefta afanye maamuzi magumu. Na maamuzi ambayo alikuwa anayafanya hayakuwa tu kwa ajili yake, yalikuwa ni maamuzi kwa ajili yake na kwa ajili ya mabaradhuli. Na unisikilize, kama Yefta angekuwa amezaliwa ndani ya ndoa, Yefta asingeondoka kwenye ile nyumba. Na kama Yefta asingeondoka kwenye ile nyumba, kuna watu CV zao zingebakia hivyo hivyo mbaya. Kwa hiyo ilimlazimu Mungu kumpitishia Yefta nje ya ndoa, na ilimlazimu Mungu alete pressure kwa wale vijana ili Yefta aondoke, kwa sababu Yefta amebeba destiny ya mabaradhuli. Na nilipokuwa nasoma hapa nikaanza kuelewa kwa ukubwa sana. Kuna eneo kwenye maisha unaweza ukafika na ikakulazimu kufanya maamuzi magumu sana, na wakati mwingine hayo maamuzi ukaona kama yanakudhalilisha. Hivi unajua kuna watu ambao Mungu amewadesign, wana potential kubwa, hawatakiwi kuajiriwa hawa watu. Wanatakiwa wafungue kampuni zao au biashara zao, waajiri watu. Lakini hawa watu hawatoki ndani ya hizo kampuni. Toka alivyoajiriwa, alisema nitaajiriwa miaka 2, imefika 3, 4, hatoki. Lakini huyo mtu ndani yake amebeba ajira za watu 50. Kuna watu 50 ambao hawako kwenye ile kampuni. Hawa watu 50 wakiwa huko mtaani wanaitwa mabaradhuli. Ili status ya hawa mabaradhuli ibadilike, ni lazima huyu mtu aondoke kwenye ile kampuni. Na kama ataweka wazo ndani yako la kufanya hiyo biashara, haujatoka bado, akatumia watu na haujatoka bado, kitu ambacho kitafanyika, Mungu ataruhusu pressure. Na pressure ya Mungu unaweza ukaikemea ukazani ni ya shetani. Ndani ya kampuni ulioko unaanza kushangaa kuna waka moto. Wewe na bosi hampatani. Wewe na wafanyakazi wenzako hawapatani, hampatani. Warning letter ya kwanza, warning letter ya pili, nje ya kampuni. Na unaondoka kwenye hiyo kampuni, haujui kwa nini umeondoka. Kumbe kuna mabaradhuli wamekaa sehemu, wanasema Bwana, tumeteseka vya kutosha, tufungulie mlango. Mlango unafunguliwaje? Lazima wewe uondoke kwenye kampuni. Na hiyo ni njia ya Mungu, sio njia yako wewe. Jefta anafika kwenye nchi, anakutana na hao vijana. Ninaamini kabisa alikuwa akiwauliza, ehe, unafanya nini? CV zao mbovu. Na mimi nimekataliwa kama wewe. Na mimi nimekataliwa kama wewe. Na mimi nimekataliwa kama wewe. Jefta akamwambia hapana. As long as sisi wote tumekataliwa, hilo haitufanyi tushindwe kufikia ile hatima Mungu aliyotuitia. Mimi ninaitwa Jefta aka Opener. Kama unifahamu, mimi naitwa Opener. Hizi destiny ambazo zimeonekanika zimefungwa, kuna namna mkiambatana na mimi tunafika kwenye ile hatima ambayo Mungu ametuitia. Cha msingi tunachotakiwa kufanya, tuachane na historia yetu, alafu tuanze kupiga kazi. Akaanza kuwa train. Wafalme wanakikodi kile kikosi, kinaenda sehemu mbalimbali, kinafanya mambo, habari zao zikasikika kila sehemu. Na nikajifunza kitu kizuri sana. Wakati mwingine Mungu anapokuwa anakuequip, wakati mwingine Mungu anapokuwa anakutengeneza huwa anakutenga. Kuna matengenezo mengine Mungu anayafanya kwenye maisha yako, anakuisolate. Na akiwa amekutenga, wale ambao ulikuwa nao wanakuwa hawana taarifa na wewe. Wakikuangalia wanakuona you are a failure. Kwa sababu ulivyomaliza chuo wenzako wote wakaingia kazini, mlikuwa 6 5 wote wakaingia kazini, alafu mlikuwa kwenye grupu mpaka ile grupu limesize. Hawajui wewe uko wapi, lakini wao wanajuana wote wako sehemu gani.
Mkikutana kwenye maongezi, maongezi wanaozungumza wao ni tofauti na unaozungumza wewe. Kuna level wenzako wanaongea na wewe hujafika wala hujui. Kuna mtumishi mmoja alikuwa na upako lakini alikuwa mshamba. Akaenda sehemu akasogelea mlango ukafunguka, akasema siamini kama nina nguvu za Mungu kiasi hichi. Ninasogelea mlango, hizi si za kina Peter hizi. Kumbe mlango una sense. Unakutana na wale wenzako, unaona wenzako wameenda mbali sana. Lakini kumbe kuna namna ambavyo Mungu anaanza kukuweka pembeni kwa sababu kuna kitu ambacho anataka kukitengeneza. Mungu huwa hatengenezi publicly. Hawezi kukutengeneza mbele ya watu, anaku-isolate pembeni. Akamchukua Jefta akampeleka nchi nyingine. Ninaamini kabisa wale watoto walifika sehemu wakagawana zile mirathi. Na walipogawana zile mirathi wakawa na uwezo waliokuwa wanautaka. Hakuna hata mmoja anayekumbuka kwa habari ya Jefta. Jefta is a failure. Lakini kumbe Jefta yuko sehemu anapambana. Ndio maana wao wanasema kuna vitu huwezi kubadilisha. Huwezi kubadilisha historia yako, ila unaweza kutengeneza future yako. Jefta asingebadilisha ukweli kwamba kazaliwa nje ya ndoa, lakini kuzaliwa nje ya ndoa kulikuwa kumfanya ashindwe kutumikia au kuhangaikia kile ambacho Mungu kamuumbia ndani yake. Unaweza kuwa umezaliwa kwenye familia ya kimaskini sana, huwezi kubadilisha hilo, lakini as long as kuna kusudi ndani yako bado unaweza kubadilika. Sasa ona kilichotokea. Nisomee Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 4, wa 5 na wa 6.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu,
Subiri hapo. Biblia inasema ikatokea vita Israeli. Na hiyo vita ilivyokuwa kubwa, wakajua kabisa hawawezi kushinda. Alafu napenda Biblia inasema wazee wakasikia habari kwamba tuna mtu wetu. Ngoja nikwambie, unajua ukifanikiwa ndugu zako wengine wanakutafuta. Hujawahi kuona kama kuna Kyando mkubwa tu sehemu huko serikalini, ukiuliza Kyando, Kyando, unamjua Kyando yule ndugu yako? Unaanza kucheka, sema sio ndugu yako hata umjui. Lakini kwa sababu tu ya ile title unatamani kujiattach. Wakasikia kwamba kuna mtu wao aliotoka kwenye nchi yao, yuko sehemu performance yake ni kubwa sana kwenye eneo la vita. Nafikiri kikakaa kikao, alafu wakatumwa wazee, watu wa heshima wenye nyadhifa serikalini, wakaambiwa enendeni mkaongee na Yefta, maana hakuna namna tunaweza kushinda hii vita. Mtu aliyefukuzwa na familia lakini anafatwa na serikali kwa sababu moja tu, kwa sababu hakukata tamaa kwa kile kilichomuondoa. Aliendelea kufanya kile ambacho Mungu amemwitia. Endelea hapo.
ili tupate kupigana na wana wa Amon.
Mstari unaofuata.
Mstari wa 7. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Unajua nilipokuwa nasoma pale, wazee baada ya kuwafika wamefika kwa Jefta, wanajifanya kama tukio lililotokea hawalijui. Wanaambia Yefta, inabidi urudi nyumbani utusaidie kupigana hii vita. Yefta anambia, tusiende mbali. Hivi mbona mlikuwa mna taarifa za kufukuzwa kwangu? Yefta, unajua uliondoka haraka kwa ghadhabu. Tungelisort out, ni hizo haraka haraka zako na pressure. Kipindi kile ninaondoka hakuna wae yoyote aliyekuwa amehusika na mimi. Leo mnataka nirudi namna hii kirahisi rahisi hivi? Aka press demand, akasema sikilizeni, nikirudi, hichi kitu nilikiona kwa Yusufu pia, kwa Daudi. Akasema nikirudi, je, mtanifanya kuwa kichwa kwenu? Nitanufaikaje na hichi ambacho kinanirudisha? Wakamwambia wala usijali, ukikubali, kwa sababu tulipofikia hatuna namna, hali zetu ni mbaya. Ukikubali tutakufanya uwe kichwa kwetu. Biblia inasema wakamchukua kutoka kwenye ile nchi wakamrudisha nchini kwake. Sasa pata picha, Yefta anafika kwenye ile nchi, ndugu zake wanafichaje zile sura? Kwa sababu by that time Jefta anarudi, Jefta sio maskini. Jefta anaitwa na nchi tofauti tofauti kwenda kupigana vita. Kwa kama shekeli, Yefta ana shekeli za kutosha. Nasikiza, mtu mwenye hela unajua anaonekanika. Kama hujui shauri lako. Hela inaonekana toka usoni. Jefta anarudi pale ana uwezo wake wa kutosha. Nikajaribu kuangalia kwenye Biblia kama kuna sehemu ndugu zake walimtafuta, afu Biblia imekaa kimya. Nikasema, "Wah!" Nilikuwa natamani kuona encounter kati ya Jefta na wale wanafamilia. Na kwenye familia lazima kuna mtu mmoja ambaye ni kiherehere sana. Pata picha ya familia yenu, mtamkuta kuna mmoja tu ya familia wapo. Huyo ndo anajifaga msemaji wa familia. Familia ikiwa na ndukuduku aliwezi kuongea, wanamtumia yeye. Jefta amerudi, Biblia inasema Jefta akapambana, akapigana ile vita, na Jefta akashinda sana. Kuna kitu ambacho nataka ukione. Pamoja na kwamba Jefta alikuwa na uwezo, lakini uwezo wake ulikuwa designed kukandamizwa. Na kuna watu kwenye maisha ambayo tunaishi wana maono mazuri sana na hawajawahi kuelewa kwa nini Mungu aliweka hayo maono kwao. Tatizo lao, pamoja na kwamba wana maono mazuri, ila wana njia zao wanazotaka Mungu azitimie kufikisha hayo maono walionayo. Njia ya Mungu ili Jefta awe kiongozi wa nchi, ili Jefta awe mkuu, ilibidi azaliwe nje ya ndoa. Ilibidi anyimwe mirathi. Ilibidi aondoke akakae na mabaradhuli. Kipindi chote hicho sio kipindi kizuri. Unajua watu wengi sana Mungu anapozungumza na wewe akakwambia wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa, kichwani kwako akili yako inasema nitaanza biashara hii, nitakuwa na duka, nitakuwa na supermarket, nikishakuwa na supermarket nitaanza kuexport. Hizo ndio njia zetu ambazo Mungu anasema ziko chini sana ardhini. Lakini kuna njia ya Mungu ambayo haitamanishi. Kama unafikiri nakutania, kamuulize Yusufu. Yusufu kwenye ndoto aliyoiota, Biblia haijamuonyesha Yusufu akiingia gerezani. Yusufu siku kaamka tabasamu mpaka kwenye masikio. Nimeota miganda imeinama na mganda wangu peke yangu umeinuka. Ndugu zake akasema, aha, kwa maana yake utakuwa mkubwa kuliko Yesu. Akasema yes. Na nakwambia Mungu ni shujaa sana. Imagine ndoto ile angempa kakake Yusufu na sio Yusufu. Yaani amwambie Yusufu nimekuota. Ingekuwa balaa. Kwa sababu baada tu ya ndoto ndio maisha ya Yusufu yanaharibika. Kabla ya ndoto maisha ya Yusufu ni mazuri sana. Baada tu ya ndoto chuki inazalika kwa ndugu zake. Baada tu ya kujua Mungu alichomuitia, baada tu ya kufahamu, Yusufu anaanza kupitia matatizo. Unajua, ukisoma kwa kutafakari unajiuliza, nimeota nitakuwa mkuu na nimeota nitakuwa mkuu kwa ndugu zangu, mbona ninataka kuuawa na ndugu zangu? Okay, ndugu zangu hawajaniua, lakini mbona nimeuzwa, nimeondolewa kwenye nchi? Hawa ndugu zangu hawako kwenye nchi ambayo ninapelekwa. Hawa ndugu zangu wako kwenye nchi ambayo nilikuwepo. Hii ndoto ina ukweli gani? Lini haya maono yatatimia? Ndio maana wakati mwingine hayo hayo maono aliyokupa Mungu, ukikaa ukiangalia unajiona wewe unaenda kulia, maono yanaenda kushoto. Lakini hiyo ndio njia ya Mungu, hiyo hiyo anayoitaka. Yusufu anachukuliwa, anapelekwa, anafanya kazi huko kama mtumwa, na upako wa Mungu unakuwa juu yake. Mungu hafanyi haraka haraka, taratibu. Anaingia kwenye nyumba ya mfalme, kesi ya kubaka iko juu yake. Sasa kama nitakuwa mkubwa zaidi ya ndugu zangu, mbona ninaenda gerezani? Lakini angalia njia ya Mungu. Kuna kitu Mungu anakitafuta. Lakini Yusufu akiangalia, aha, labda ule ukuu nitakaopata ni kwa sababu nimeingia tayari ndani ya nyumba ya mfalme. Kwa as long as niko ndani ya mfalme, ngoja nifanye vitu kwa uaminifu na bidii. Yamkini mfalme ataniteua. Amekaa kidogo, kesi ya kubaka gerezani. Alafu Biblia inasema hata huko gerezani Mungu akawa pamoja. Mungu akawa anatengeneza njia kubwa sana itakayomfanya Yusufu akubalike kwenye moyo wa mfalme. Alafu kilichompeleka gerezani ni mke wa mfalme. Yaani hakuna kitu hatari. Ngoja nikwambie, sehemu yoyote ukitaka kumuini baba, hakikisha umempata mama. Unaweza ukashindwa sana kumuona Rais Magufuli, lakini nakwambia ukiwa na uhusiano mzuri na mama, kuna siku Magufuli atakukuta sebleni. This is the principle I'm telling you. Nakwambia hata kama baba anakupenda vipi, mama akikuchukia hiyo nyumba uingii. Sasa Yusufu akiangalia yeye kaweka bifu na mama. Unataka kubaka mke wa mfalme. Mke wa mfalme. Ya mfalme, kuna kijana alikuwa anataka kumbaka mke wako. Uko kule gerezani. Hakuna namna unaona kuna msamaha sijui wa mfalme wanataka msamaha. Hakuna. Lakini kumbe Mungu alifanya kitu kikubwa. Wafungwa wote waliokuwa kwenye jumba la mfalme walikuwa na magereza yao special. Kwa Yusufu alipelekwa kwenye gereza special la wafungwa wa mfalme. Kwa hata wale wakosaji wengine walipofanya wakapelekwa kwenye lile lile gereza. Waliokuwa wanahitaji tafsiri ya ndoto walikuwa wanakuja kwenye gereza ambalo Yusufu yupo. Kanjia ka Mungu kametengenezwa.
Jamaa wakaota, Yusufu akatafsiri. Alipotafsiri jamaa akatoka. Na wakati anatoka akamwambia, ukienda kwa mfalme, ukirudi huko kwenye kazi unikumbuke. Akasema usijali. Usijali. Miaka hiyo katoka, hakumbuki chochote. Siku moja mfalme akaota ndoto, kashindwa, akasema kuna kamtu kako kule gerezani kalinitafsiria, kakaniambia nitarudi kwenye kazi yangu ile ile, na Mungu akanirudisha. Mfalme ukimpa nafasi na amini, akaenda kwa Yusufu. Yusufu akatafsiri. Alipotafsiri ile njia ya Mungu ikaenda kutimilika. Yusufu akakaa kwenye ile nafasi. Mungu alimtanguliza Yusufu kwa ajili ya ndugu zake. Mungu alimtanguliza Yefta kwa ajili ya ndugu zake. Ngoja nikwambie, maturity, maturity, maturity. Kujua ukuaji wako, wakati mwingine jifunze kusamehe kabla hujaombwa msamaha. Ukitaka ujijue level ya maturity ulionao, jifunze kusamehe bila kuombwa msamaha. Kwa sababu watu hao hao waliokufanyia ubaya, kuna namna Mungu huwaga anacheza, huwaga anatengeneza mazingira ya wewe kuja kuwa juu yao, kwa sababu hata huo ubaya ulikusaidia wewe kufikia kwenye ile hatima ambayo Mungu amekuitia. Yusufu akaja akawasaidia ndugu zake. Yefta akaja akasaidia kizazi chake. Kuna watu wengine unasema, yani yule hakunisomesha yule, nimehangaika mimi, nimepambana mjini, sina, nimepata degree zangu, nimepata masafu, leo nataka nimsaidie. Hiyo sio maturity. We kilaza. Hakuna kitu kizuri yule ambaye nafikiri adui yako mnunulie chakula. Wale ambao wanakutakia mabaya sana wafanyie mema. Ndio kuna utofauti wewe wa Mungu na wengine wa duniani. Siku moja mtu mmoja anaitwa Paulo. Mungu akamwambia Paulo, wewe ni chombo changu kiteule, nimekuita kwa ajili ya mataifa na wafalme. Unaona sentensi ilivyo nzuri? Nimekuita kwa ajili ya mataifa na wafalme. Kwa kumbe Paulo amebeba injili ya wafalme, atakwenda kuhubiri kwa wafalme. Sasa ukijiuliza ataendaje, ungekuwa wewe ni Paulo, unajua siku moja utapewa invitation na mfalme, mtakaa high table, anakunywa Coca, unakunywa Fanta, unamhubiria. Wakati ana huo wito, ana hiyo injili ya mfalme, njia ambayo Mungu aliitumia. Paulo anahubiri, kakosea, wakasema amekosea, wakamkamata, wakamtupa gerezani. Wakamtupa gerezani, ikabidi wamhamishe gereza liko apelekwe nchi nyingine. Kufika hiyo nchi wakasema, mfalme akapata habari Paulo amefika hapa. Akaenda akamsikiliza Paulo. Paulo akaanza kujitetea mbele ya mfalme. Alipokuwa anaanza kujitetea mbele ya mfalme, Paulo akabadilika, akaanza kumhubiria mfalme. Mungu alimpeleka akamhubiri mfalme, lakini kwa njia ya gereza. Sasa kuna kitu Mungu anataka kukupa. Atataka kukupa, kubali na njia yake. Ukipenda hatima ya mtu, penda na njia aliyoipitia. Kamuulize Daudi, siku alipopakwa mafuta, siku alipopakwa mafuta ndio siku alipokuwa mkimbizi. Kapakwa mafuta awe mfalme. Ametoka kampiga Goliati, Goliati akafa, wanawake wakaanza kuimba. Sauli kaua mamia, lakini Daudi makumi elfu. Mfalme akapewa habari kwamba kuna kajamaa kanatukuzwa na kina mama. Mungu awabariki sana kina mama. Akapata taarifa kwamba kuna mtu anatukuzwa na kina mama, akaanza kumfuatilia. Toka siku hiyo Daudi akawa anakimbia. Daudi ana mafuta ya kuwa mfalme, na anajua Mungu kamchagua kuwa mfalme, lakini Sauli anatafuta kumuua. Maisha yake yote Daudi anaishi mapangoni. Ana mafuta lakini anaishi mapangoni. Unajiuliza, mbona Mungu angeweza kumuua tu Sauli siku moja Daudi akaingia? Kwa nini Mungu alikuwa anamwacha Sauli ataabike? Sauli kuna watu alitakiwa ajiatachi nao. Jeshi lake la Daudi alikutana nalo akiwa kwenye hizo taabu. Kwa akatengeneza bondi na lile jeshi. Na ndio jeshi ambalo lilimpa sifa sana Daudi. Kwa wakati huo, wakati Daudi anapiga kelele kwamba Mungu inakuwaje, mbona hili linatokea? Mungu anamwambia subiri, kuna watu nataka uwa mold. Kuna watu nawaleta kwenye maisha yako, watengeneze, wasaidie. Na hawa watu wametoka sehemu mbalimbali, waliodharaulika, wenye madeni, ninakuletea. Humu kwenye mapango, kaa nao. Siri ya askari mzuri au mwanajeshi mzuri ni yule ambaye hakimbii. Lakini Daudi kila akisikia Sauli yuko hapa anakimbia. Alafu cha ajabu, wanajeshi wake wote wale wakawa wanaambatana naye. Hata siku moja hawakumwacha. Wewe mtu gani kiongozi wetu unayekimbia? The more anavyokimbia ndivyo wanavyomzidi kumpenda. Sema njia za Mungu. Ndio maana kuna watu jikae jitafakari, kuna watu pamoja na kwamba hauna hela ndio wanavyokupenda. Hao watu wazingatie sana kwenye maisha. Ukiona na marafiki ambao wanakupenda jinsi ulivyo, hao watu ni wachache sana. Value them. Mpaka ilipofika kipindi ambacho Mungu anataka kumuingiza Daudi kwenye nafasi yake, ndivyo akaingia. Lakini kuna njia ambazo alizitumia na hizo njia zilikuwa hazitamaniki. Sasa kuna sehemu ambapo unatamani kufika, unajua mwenyewe, lakini unawezekana kichwani kwako una njia zako. Ndio maana ikifika sehemu unashika yale maono ulionayo, alafu unasema let your will be done. Na kabla hujaomba haya maombi, kuwa na uhakika na hili ombi unaloliomba. Kwa sababu inawezekana baada ya masaa matatu kaanza kukemea hiyo will. Na unajua wakati huu unapitia hayo magumu, Mungu anakuona alafu anakuwa. Kuna wakati niliitwa sehemu Sabasaba huko ndani, sikumbuki hata hilo kanisa. Na walivyoniambia, huyo mzee wa kanisa alivyonifuata akaniambia, unajua kanisa letu tunatamani sana kuona tangibility ya nguvu za Mungu, tunatamani kuona Roho Mtakatifu, kanisa la kiroho, tunatamani kuona Roho Mtakatifu akitembea. Yani ni kitu ambacho tumefunga muda mrefu, tumejaribu, imeshindikana. Kwa mtumishi, nilikuja kwenye fellowship hapo chuo nikakuona, kuona tamani uje kwenye kanisa letu. Nikamwambia haina shida. Kwa mara ya kwanza nilifunga siku 20. Hamsini, Mungu kaonekane. Mungu kaonekane. Siku ya Jumamosi ndo nimefungua, Jumapili kanisani. Kwa nikaenda kanisani, nikakaribishwa, nikapewa madhabahu, nikafundisha kidogo, nimeanza kuomba, nguvu za Mungu zikashuka kwenye lile kanisa. Nikitaka kuwasogelea watu niwaombee, watu wanaanguka chini. Nimemaliza kuomba, namrudishia mchungaji mic, nampa mchungaji chini, ananena kwa lugha isivyo kwa kawaida. Mpaka mimi mwenyewe hivi huyu ni mimi nimetumika ama? Nikaondoka nikasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu kuna sehemu nanipeleka. Sasa mzee wa hilo kanisa akafurahi sana, aliyeniita akaniambia, mtumishi, yani nimefurahi sana. Alikuwa ana hoteli Zanzibar. Akaniambia, yani namna ambavyo Mungu amekutumia, Jumamosi moja na Jumapili ya wiki hiyo inayokuja utaenda kupumzika Zanzibar. Nikamwambia jina la Bwana libarikiwe. Jumatatu, Jumanne aliniambia ananipigia simu kimya. Jumatano kimya. Kampigia mzee, maana Ijumaa inakaribia. Kampigia mzee akaniambia, sasa samahani sana mtumishi, tulikaa kama wazee na viongozi na kanisa limesikitika sana. Nikamwambia nini? Akaniambia kanisa limegundua kwamba Zile nguvu hazikuwa za Mungu. Yule alikuwa ni shetani. Na mimi si nimeambiwa nisijiambatane na wewe, kwa kuanzia leo hii sitakutafuta tena. Samahani kama tumekukwaza, ila ukweli ndio huo. Nikarudi nikalia, nikakumbuka siku 20 zangu. Nimepigwa simu kama saa 10 jioni. Usiku nimeenda kulala, I had a dream. Yaani nikaota niko sehemu nahubiria watu weupe, wazungu wengi, naombea watu wanainuka na nini. Alafu nikashtuka kwenye ndoto. Nilishtuka kwenye ndoto nikamwambia hivi, ina maana Mungu hajui lililotokea? Yaani kwangu mimi bado nina maumivu ya hili lililotokea. Unanileta habari za watu weupe, wananihusu nini mimi? Kuna wakati inaweza ikawa very painful kwako, lakini sio kwa Mungu. Kwa sababu kwenye hayo maumivu ndo Mungu anakutengenezea. Mungu asipokutengenezea uvumilivu, kuna vitu vilitokea. Yaani sasa hivi vikitokea namshukuru Mungu kwa nini? Kwa sababu vile vitu vikitokea moyo wangu ukawa tayari. Kwa hiyo sasa hivi mtu akiniambia natumia nguvu za giza, kwani natumia hata prayer point kuomba? Yaani siumii wala sishangai. Kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu aliniandaa kabla. Hayo maneno alishakujaga, moyo ukauma ukapona, likija tena wala aliumizi moyo. Mungu anapokuwa anakupeleka kuna njia zake ambazo hizo njia sio tamanishi wala sio njia njema. Jumapili ya kwanza tunaanza ibada, nimetoka kwenye ibada naenda ofisini. Yule mzee wa kanisa yuko ofisini kwangu. Akaniambia, Sunbella unanikumbuka? Nikamwambia sikumbuki. Akaniambia wewe, Mungu anisaidie sitaji lile kanisa. Akaniambia ulikujaga sehemu hii. Akakumbuka, mzee akaniambia, akasema nimekufuatilia sana kwenye YouTube. Mungu akubariki sana sana sana. Yaani kuanzia leo hii mimi niko muumini wa kanisani kwako. Na hapa ninapoongea nimemuona. Sasa pata picha. Pata picha. Ningeumia nikatengeneza hasira. Alafu nikampigia mzee simu. Nikayabwabwaja ya kuyabwabwaja. Leo ningekuwa nimeshapoteza kondoo huyo. Kuna njia za Mungu anaweza kazitumia kukuandaa kuwa mtu sahihi. Hata kama hizo njia zina maumivu, lakini matokeo yake ni makubwa. Kilimgharimu Jefta kufukuzwa na familia yake, lakini akawa mkuu kwa wana wa Israeli. Ilimlazimu Yusufu kuuzwa na kusingiziwa kesi, lakini ikampa uwaziri. Kwa usiumie sana kufanya uache unachotakiwa kukifanya kwenye maisha yako. Kuna watu wanazira. Kuna mtu mmoja nilikuwa rafiki yangu kwenye social network, nikawa namuona anahubiri sana. Nikamuuliza, mbona siku hizi sioni zile post zako? Akaniambia nimeachana nayo. Nikamwambia kwa nini? Akasema huwezi amini, Parishweka kanisema vibaya kweli. Parishweka kaweka nukta, full stop ya huduma yake. Nimeacha. Usimshangae kuna watu hawaji kanisani hapa kwa sababu rafiki yake alimkera. Ukweli ndio huu, hakuna kizuri chenye urahisi. Chochote kizuri unachokitaka kina mapito magumu, kuna miba, ila utakanyaga na hiyo miba haitakuwa. Wakati Paulo anasogelea wafalme kwenda kuongea na mfalme, kuna wakati alikuwa anaenda ile merikebu ikapigwa na wimbi. Biblia inasema kuna upepo unaitwa Eurakilo, ukapiga ile merikebu, ile merikebu ikavunjika, wakatoa vitu vyote, lakini hakuna aliyekufa. Mungu anajua anapokuwa anakupeleka sehemu, kitu kimoja atakachokulinda nacho, atakupa uhai wako. Maana bila uhai wako hauwezi kufikia destiny yako. Ikafika sehemu merikebu haiendi tena, wakaenda kwenye kisiwa kinaitwa Malta, wamekusanya kuni, baridi kali. Wakati Paulo anakusanya kuni, nyoka akatokea, akamng'ata.
Na historia ya huyo nyoka hakunaga anayemng'ata akapona. Lakini kamng'ata Paulo, watu wanasubiri ngoja tumuone akifa. Afu Paulo hafi. Ukijiona kuna shida umepitia na haujafa, Mungu anakusudi na wewe. Jiulize mara ngapi kuna sehemu ulipita ukajiona kama ndo mwisho. Kuna sehemu ulifika ukasema sijui kama hapa ninatoka, na Mungu kakuvusha. Leo hii uko mzima, uko hapa. Hata nyoka akugonge, hata merikebu ivunjike, as long as Mungu kakupa uhai, bado atakufikisha kwenye ile destiny ambayo Mungu amekukusudia. Simama hapo ulipo. I want to encourage you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote kubali kupita kwenye njia yake. Inaweza ikawa ndefu, inaweza ikawa ngumu, lakini inalipa. It pays. Inalipa sana, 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 sana. Ukipita shortcut kwenye njia ya Mungu, unajua Yusufu angekuwa ni vijana wa leo, yule mama alivyompenda angesema hili ndo zali la kuwa karibu na mfalme. Vijana wanasema zali la nani? La mentali. Sema ni mama akirecommend tu kwa baba, mimi nimechomoka. That could be a shortcut. Lakini aliamua kupita kwenye njia ndefu ya Mungu ambayo Mungu ameikusudia. Ninaamini kuna maono unayo. Ninaamini kuna sehemu unatamani kufika. Yamkini njia imekuwa ndefu sana, imekuwa na mabonde, imekuwa na miba, imekuwa na changamoto nyingi. Wakati mwingine imefika paka ume question yale maono ulionayo, kwamba haya maono kweli yametoka kwa Mungu. It's true, it's from God. Jambo moja unalotakiwa kufahamu na jambo moja unalotakiwa kufanya, kwamba kama wewe uliyeweka haya maono ndani yangu, utanifikisha kwenye hiyo hatima. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya wema wako. Tuna wengi ambao wengine tumeishia njiani, wengine tumekwama, wengine tumequit, wengine tumeumizwa tukaacha, wengine tulisemwa vibaya, tulitengwa na ndugu zetu, tukaapa tutawasaidia tena. Wengine wametufikisha juu kiasi kwamba waliotubania huku chini hatuna muda nao tena. Tusaidie tufahamu, haujatufanikisha tu kwa ajili yetu, ila na kwa ajili yao pia. Ninaweka watoto wako kwenye madhabahu yako, uwasaidie Bwana kwenye yale maono ambayo yako ndani yao, yakawe halisi, yakathibitike, yakathibitike. Inua wale watu ambao walisimama pamoja na Jefta, wakasimame na maono yao. Inua watu ambao wataamini kwenye ndoto zao. Inua watu watakaoamini kwenye biashara yao. Wale watu ambao destiny zao ziko connected naye, kwamba wakikutana naye maisha yao yanaenda kubadilika. Hawa watu wako mkutanishe nao na hawa watu sahihi. Kila mmoja sawa sawa na ulivyomuitia. Wengine bado wako maeneo ambayo sio sahihi na wameshindwa kutoka, kwa sababu wana imani na wenyewe watapata urithi. Mungu, neema yako ikawasaidie waweze kujitenga, Waweze kusogea, waweze kuhama, ili kilichoko ndani yao kiweze kuchipuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu katikati yetu utaenda kujitwalia wale ambao umewakusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi.